Ulimwengu wa filamu umeamka na habari nzito, habari iliyobeba huzuni na masikitiko makubwa. Gerardo Teracena, mwigizaji mashuhuri kutoka huko Mexico, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 55. Kwa wengi waliomfahamu kupitia kazi zake, kifo chake si tu habari ya msanii kuondoka, bali ni hadithi ya sauti iliyonyamaza lakini ikiacha kumbukumbu isiyofutika. Gerardo Teracena alikuwa msanii wa aina yake. Hakujitafutia umaarufu wa haraka, bali alijenga safari yake taratibu kwa kujituma, nidhamu na kuipenda sana kwa dhati. Kila alipoonekana mbele ya kamera alileta uhalisia uliowafanya watazamaji wahisi, wafikiri na wakati mwingine kuumia pamoja na wahusika aliocheza nao. Umaarufu wake wa kimataifa ulianza kung'ara zaidi kupitia filamu ya Apocalypto ile ya mwaka 2006. Katika filamu hiyo, Gerardo alionyesha uwezo mkubwa wa uigizaji bila kutegemea maneno mengi. Hisia, macho na mwendo wake vilizungumza zaidi kuliko kauli. Ilikuwa ni kazi iliyomfungulia milango ya dunia na kumweka katika ramani ya uigizaji wenye kipaji cha kipekee. Katika safari yake ya sanaa, Gerardo Teracena alishiriki pia katika filamu na tamthilia mbalimbali kama El Violin, Saving Private Perez na Queen of the South. Kazi hizi zilimjengea heshima kubwa ndani na nje ya Mexico na zikamfanya atambulike kama msanii aliyekuwa tayari kuibeba jamii kupitia sanaa. Kifo chake kimeacha maswali mengi, kwani sababu rasmi ya kifo chake haijatolewa hadharani. Hata hivyo, kwa wengi sababu ya mwisho si muhimu kuliko urithi aliouacha. Leo hii Gerardo Teracena hayupo tena kimwili, lakini anaendelea kuishi kupitia kazi zake. Filamu inapochezwa, kila simulizi inaposimuliwa upya, jina lake linaendelea kusikika. Ameondoka duniani, lakini sanaa yake itaendelea kuzungumza kwa niaba yake kwa vizazi vijavyo.